Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mpendwa mfuatiliaji wangu na mtazamaji wa Shengesha Online TV. Leo kwa mapenzi makubwa tumeweza kutembelea katika shamba moja ambalo linakusanya vitu mbalimbali ikiwemo ni miti aina mbalimbali ambayo kwa ni miti muhimu sana katika maisha yetu, lakini pia ni shamba ambalo ni la uhifadhi ambalo mwenyewe ameamua pia kuweka ndani yake spice kuzihifadhi kama ni sehemu pia ya kufanya huo uhifadhi wa mazingira. Lakini pia ndani ya shamba kuna ni maeneo mazuri ya kupumzika kwa ajili ya kujifunza, kusoma na kufanya mambo mbalimbali. Basi kwa pamoja leo tuungane kwenda kulitembelea shamba hili ambalo ulikuwa unaliona hapo, lakini pia unaweza kuweza kupata nafasi ya kutembelea katika shamba hili kupitia anwani zile pale kama unavyoziona pale katika kibao, ili na wewe uweze kujifunza na uweze kupata nafasi ya kutengeneza mapumziko yako yawe vizuri sana ya days ama ya holidays kwa muda wowote na wakati wowote unakaribishwa. Asanteni na tuendeni pamoja. Wapendwa watazamaji wangu, kama mnavyojionea kuna mpangilio mzuri wa bustani na mazingira yanavutia. Hapa ni mwanzo na ni mlangoni tunaingia katika hili shamba. Twende pamoja tuweze kujionea zaidi. Mpendwa mtazamaji wangu, kama unavyoona hapa ni moja miongoni mwa ubunifu ambao umefanywa ili kuhakikisha mazingira yanapendeza katika maeneo haya na yanavutia kwa yeyote kuja kujifunza. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wageni na wenyeji pia kutembelea katika maeneo haya ili kuweza kuja kujifunza mambo mbalimbali, lakini pia kuweza kuja kupata mapumziko mazuri, kwa sababu kuna sehemu ambayo kwa ina upepo mzuri wa kuvutia, miti mizuri ambayo pia imepangiliwa katika utaratibu mzuri, kwa kweli inavutia, na karibuni kutembelea katika maeneo. Mpendwa mtazamaji wangu, imekuwa ni bahati kubwa sana kutembelea katika shamba hili, lakini pia tumewakuta bado watu wapo wenyeji nao wamekuja kupumzika. Tunaweza tukapata nafasi ya kupiga nao story mawili matatu, tukawauliza kwa nini wamekuja hapa na kwa nini wameamua kuja kutulia katika maeneo haya. Wapendwa watazamaji wangu, ni moja miongoni mwa wanakijiji ambao kwa wanaishi karibu na mazingira ya shamba hili. Tunaona naye yupo amekuja kutulia hapa kupumzika. Labda tunaweza kumuuliza kwa nini amechagua kuja kutulia katika maeneo haya. Ndugu, unaitwa nani? Labda unaweza ukatuambia jina lako na kutuambia kwa nini umeamua kuja kutembelea katika maeneo haya.
Kwa majina anaitwa Omar Juma Rajab. Kwa majina anaitwa Omar Juma Rajab. Nimekuja kutembelea sehemu hii kwa sababu sehemu ni nzuri, inavutia, inapendeza pia unapokuja kutulia kama hivi. Kwa sababu ni sehemu ambayo kwa ina upepo mzuri kabisa. Kwa hiyo tunapenda mara kila muda kuja kukaa hii sehemu kwa ajili ya kupoteza kidogo mawazo mabaya.
Asante sana. Kama unasema sehemu ni nzuri sana na ina mazingira ya kuvutia, labda tuna mwenyeji naona naye amekaa katika mkao ule wa ndugu, asalamu alaykum. Habari bwana.
Yarudi alo narudi mwacha. Alo mimi napanga safari tunaona.
Mpendwa mtazamaji wangu, kama unavyoona ni email, unaweza kubook na kutembelea katika maeneo haya kupitia email hii hapa kama tunavyoiona, lakini pia kuna namba za simu zipo, unaweza kuzitumia pia kuweka booking na ukaweza kutembelea katika maeneo haya kwa gharama nafuu kabisa.
Umelalia bovu sasa hivi au? Basi poa, mimi karibuni
Nyote mnakaribishwa. Kuna kaka yetu naye ameamua kutulia na anatumia simu yake, anaperuzi peruzi. Kwa sababu maeneo yanaonekana ni tulivu sana. Vipi kaka?
Vizuri sana.
Habari bwana.
Show pambe.
Naona umekuja umetulia hapa unaperuzi peruzi katika maeneo na mazingira kama haya. Kwa nini umeamua kuja kutulia hapa labda?
Nimeamua kuja kutulia tu kwa sababu hii ndo maeneo ambayo kuwa pana kijivuli kizuri, na isitoshe huu ni muda ambao kwa paswa mimi nipumzike. Nahisi kama
Kwa hiyo umeamua kutumia mapumziko yako kuja kutulia katika maeneo haya.
mazuri, maeneo mazuri tu ambapo unapita upepo mzuri tu na mwenyewe kujiliwaza tu kwa maskani kama hizi hapa.
Na unawaambia nini labda ambao kuwa bado hawajatembelea katika maeneo haya?
Mimi nawaambia tu waje watembee kwa sababu hii ni maeneo tu mazuri, msitu mzuri tu, kuja kuangalia tu maeneo mazuri. Waje.
Kama mlivyomsikia mwenyeji wetu anawaambia karibuni, kwa sababu maeneo ni mazuri na msitu ni mzuri, umehifadhiwa vizuri.
Na kuna vikalio pia vizuri, unaweza kutembelea kwa gharama nafuu bila ya kupata tabu yoyote. Tuendeleeni pia kuangalia maeneo mengine katika maeneo haya ya msitu.
Nitembeze wewe umo.
Mtembee kwa mimi ni mtembezi. Wapendwa watazamaji wangu, kama mnavyojionea mazingira ni mazuri sana, na mpaka sasa hivi ziara yetu inakwenda vizuri. Na nafikiri na nyinyi mnajionea namna mazingira yanavyopendeza na mazingira yanavyovutia. Kwa hiyo mnakaribishwa pia kuja kutembelea, mnakaribishwa pia kuja kujisomea mambo mbalimbali ambayo yanapatikana katika maeneo haya ya msitu. Watazamaji wangu, hata wakikimbia maji
Imefika.
Wapendwa watazamaji wangu wa Shengesha Online TV, ziara yetu haikuwa nyepesi, lakini pia imekuwa ni laini. Tumeweza kutembelea katika pati moja ya msitu ama ya sehemu ya uhifadhi. Lakini pia leo ni hatuishii hapa, tunaweza tukatembelea tena ili uweze kuendelea kuona mengi zaidi ambayo kwa yanapatikana katika msitu huu. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Shengesha Online TV ili uweze kuendelea kupata video zetu na kazi zetu mbalimbali. Lakini pia ili uweze kujifunza zaidi kuhusiana na msitu huu, basi pia nawe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Shengesha Online TV. Asanteni kwa kuwa nami, tukutane episode 2.